Bwana, mambo vipi? Kama kawaida, hii chaneli yako ni bora kabisa kwa habari za michezo, siasa, burudani na wasanii. Leo tuangazie wasanii ambapo msanii Wema Sepetu, huyu ni msanii wa maigizo, mwanadada Wema Sepetu anayependa kuitwa Tanzania Sweetheart. Mara nyingi katika ukurasa wake wa Instagram amekuwa akiposti vitu mbalimbali, hususan picha na kuziweka caption mbalimbali. Lakini kuna baadhi ya mashabiki au wale ambao wanapenda kufuatilia peji hizi za Instagram wamekuwa wakimtukana ama kusema maneno yale ambayo hayana staha. Basi leo kupitia ukurasa wake wa Instagram leo ameamua kufunguka baada ya kukaa muda mrefu kuwa akiwanyamazia. Kupitia ukurasa wake huo wa Instagram, mwanadada Wema Sepetu anaandika anasema, naona mmeshakariri huwa nakaa kimya pale mnapoona komenti ya matusi. Nimepuuzia kwa muda mrefu mno, ila tukumbuke kuwa na mimi nina moyo, una nyama, tena ni binadamu kama nyie tu. Kama vile usivyopenda kuona mtu anakukebehi, basi ndivyo hivyo hivyo ninavyofeel. Kwani lazima matusi? Hakuna asiyejua matusi kwenye ulimwengu huu, tena midomo michafu haswa, ila tunajitahidi kujisitiri. Hakuna kitu kinachonikera kama kutukana on social media, but yo if ikihitajika I will. I'm very reserved when it comes to kubishana na stupid comments on social media, but it'll get a little too much. Navumilia mengi mno jamani. If unaona kitu kinakukera au kinakuboa, mtu kaposti, kwani lazima kukomenti? Pita zako and reserve your comment. Kwani lazima kukomenti? Tena matusi, sometimes mtu anaweza kupush your button to the extent. When it comes to me, nina extent zangu and I don't go there. Navumilia vingi sana, vingi mno jamani, vingi kweli kweli. Try putting yourselves in my shoes for a minute and see if they fit. Ukiposti kitu chako, kuna ile mijitu iliyopikwa inakuja na maneno yao ya chooni, utasema imetumwa. Kwani mashindano? You can be very provocative at times. Sio poa. Tukumbushane tu. Hata mimi ni binadamu kama nyinyi, nina moyo wa nyama na sio chuma. Blood runs through my veins and I feel pain, hurt, sorrow and grief. Tusijisahau sana basi. Basi hicho ndicho alichokiandika mwanadada Wema Sepetu kupitia ukurasa wake wa Instagram, akionyesha kusikitishwa kwake na baadhi ya watu kupenda kutukana watu kupitia mitandao ya kijamii hususan katika peji yake, maana anajizungumzia yeye kama yeye. Basi kuendelea kupata habari zingine za wasanii, michezo, burudani na mengineyo, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yako hii